Mashamba na maduka kila kona, alafu mnatuambia eti CCM haifai, mnataka haki sawa. Hii haki sawa ipi mtakayotuambieni? Au hata wake zetu mnataka tuwapeni?
Studio Kamata, muona vimbwanga vya baba. Ng'ara Baba Kikwete, ng'ara! Ng'ara Kigogo, ng'ara! CCM oye!
Msaliti Bwana, CCM yetu, kiongozi wetu, Mtulia wetu, Kinondoni yetu, tutakula sote kwa maendeleo yetu. CCM ipo, haitazidi kuwepo. Mimi nimekaa hapa Dar es Salaam miaka 30, sijawahi kumwona mbunge hata mmoja anaacha chama, anaacha kile kilichokuwa kinamfanya afaidike, anaamua kujiuzuru kabisa. Leo anakuja hapa watu wanaleta mdomo mrefu. Ndugu zangu, sumu haionjwi, sumu haionjwi. Barabara mnazopita leo Kigogo hazikuletwa na Chadema wala CUF.
Nyingine, ninaamini meza kuu kuna viongozi wote ambao wana nafasi kubwa katika nchi hii, na si wengine bali ni mawaziri wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mawaziri ambao wao ndio wanaomsaidia Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika kutekeleza ule msemo hapa kazi tu. Waziri wale wakipanda hapa, kila mtu ataelezea nini atakachokifanyia Chama cha Mapinduzi, lakini nini atakachokifanya kwa wananchi wa Tanzania, lakini hasa kwa wananchi wa Kigogo. Wote wamejipanga pale kuja kueleza nini kitafanyika. Sasa kwa sababu wao wapo na kazi iliyopo ni moja tu, si nyingine, ni kutuchagulia Bwana Mtulia ili aweze kushirikiana na diwani wa hapa ambaye ni diwani wa CCM, hatimaye mawazo ya wananchi wa Kigogo ayapeleke kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa, utakapomchagua mtu mwingine, kumwona mhusika mkuu ni kazi, lakini hii njia iko Siratul Mustakima imenyooka, hana tatizo mpaka aombe sehemu Mtulia ili aweze kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kama naibu waziri wa ardhi, lakini hapa nimekuja kama mwana CCM damu damu damu. Kwa ninachokwenda kusema hapa, dhamana niliyopewa, maanake nitakachokisema ni kile kinakwenda kufanyika Kigogo. Kigogo oye! Ninatambua mnatumia leseni za makazi, na kuna watu wana leseni zimekaribia kuisha, kuna wengine wanazo ziko hai, lakini wengine wala hawajakumbuka kufanya hivyo. Kuna takribani leseni 2305 ndani ya kata ya Kigogo. Nachotaka kuambia, changamoto yote mnayokuwa nayo hapa kwenye mafuriko pamoja na taka zinarundikana sehemu nyingi ni kwa sababu makazi yetu hayajapangika vizuri. Sasa nachotaka kuambia, tunashukuru Benki ya Dunia kwa miradi miwili ambayo imeleta. Mradi wa kwanza ulikuwa kuboresha miundombinu kwa maana barabara na maeneo ya kuwekea taka. Mradi wa pili unakwenda kuboresha makazi. Jirani zenu kuna haki hapa tayari imekwisha. Nachotaka kuambia ni kwamba utakapoona leseni yako ya makazi imekwisha, unachotakiwa kuchukua hatua, tuachane na leseni ya miaka mitano mitano, Tuende tufanyiwe upimaji rasmi, upimaji shirikishi, unapata haki yako ya miaka 99, kitu ambacho hakitasumbua. Kwa ninachowaomba, lazima tufikirie kwenda huko sasa, na wizara iko tayari, tumekwisha anza katika maeneo mengine. Kwa hiyo nawaomba sana wana Kigogo, yakifika wizarani pale, kwa sababu ni kauli ninayoitoa, ninajua yanakwenda kufanyiwa kazi. Usihangaike na kurenew leseni ya makazi, anza kutafakari kufanyiwa upimaji ili tuweze kupata njia nzuri, maji yapite, tuondokane na adha tunayoipata sasa. CCM oye!
Sisi kama wizara, jukumu yetu ni kuhakikisha watendaji wetu hawabambikii bei wa Tanzania. Kama ametumia shilingi 20,000, atumie shilingi 20,000. Na kama kuna mtendaji ambaye atataka kumbambikia mwananchi bei, basi ajiandae kulipisha ofisi. Sisi kazi tunaiweza, hata awe na mapembe marefu kiwango gani tutayakata ili wananchi waweze kupata maji pasipo usumbufu wowote. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimekuja hapa, wananchi wa Pangani wameniambia nitoe salamu. Nitoe salamu kwa wananchi wa Kigogo. Wamesema wamefuatilia kampeni mwanzo mpaka leo, wanasema mbunge wa jimbo la Kinondoni ni Mtulia kwa sababu ametulia katika kunadi sera zake na ana uwezo. Na anayezungumza hayo pasipo na shaka yoyote, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Tunaona kamanda alivyotulia pale. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, sisi tumekuja hapa tumeona Mheshimiwa Mtulia anaweza na anatosha. Wapo watu wanaosema Dar es Salaam haina mwenyewe, lakini matatizo ya Dar es Salaam yana mwenyewe. Na kwa nini nasema hivyo? Anayelala na mgonjwa ndio anaijua mihemo ya mgonjwa.
Machinga kama mimi hapa. Leo kuna machinga ananyanyaswa Dar es Salaam? Si hakuna. Kina mama mnauza, hamtozi ushuru. Na imetolewa amri sasa waliokamata mabodaboda mapolisi wawaachie, lakini hawa jamaa wanasema CCM ni mbaya. Wanataka Magufuli akalale na wake zao ndo waone CCM ni nzuri. CCM oye! Nataka niwaambie Mtulia anatosha hii timu, na niwaambie wana Kigogo, upinzani wa kweli uko CCM. Ndio maana mnaona sisi waziri yoyote akijichanganya tunachapa na tunamwambia rais huyu hafai, anatoka. Magemba aliuza ng'ombe za Wasukuma, tukamwambia rais, tukawaka naye bungeni, wewe unatuletea kabunge kako kamoja, siku tunajadili kanapiga plasta, watu wake wanabomolewa, kanakimbia bungeni. Ukiwa CCM ndo Mtulia umekuja kwenye namba yenyewe, na mimi nakuomba ukija kule uje mwambie spika akuweke karibu. Mimi ni darasa la saba, lakini hamna kukatisha vitu vya kupumbavu. Tutakusaidia. Tunaamini Kigogo 2020 unateleza tu bila kupinga, au sio? Kigogo oye! Mimi nimefanya kazi na Lowassa mwaka 2015 nilikuwa nazunguka naye kwenye helikopta yangu. Nataka niwaambie akija hapa, muulizeni Mbowe, zile hela ulizouza chama bilioni 19 ulijenga hata ofisi ya chama Kigogo?
Ya Chama cha Mapinduzi ili viweze kujiendesha. Namna gani wanatumia ruzuku yao, mkawaulize wao. Nataka niulize hapa, kuna kiongozi yoyote wa Chadema ama wakafu? Ruzuku ya CCM inakuja kwenye matawi, ya kwao inaishia wapi? Mkajiulize. Jambo la pili, nasikia wanasema Mtulia kawasaliti. Nataka niwaulize swali, kawasaliti kwa namna gani? 2015 Mtulia alipanda gari linaitwa Ukawa, akaja wana Kinondoni mkamchagua. Kule bungeni tuna kambi ngapi? Mbili, kambi ya chama kinachotawala na kambi ya upinzani. Kambi ya upinzani leo kuna kafu ya Maalim, leo kuna kafu ya Lipumba. Nataka niwaulize, mlitarajia ndugu Mtulia aendelee kuwa ndani ya basi ambalo gearbox kachukua Maalim, injini kachukua Lipumba, hilo basi litasafiri?
Sisi wabunge tunapokwenda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano tunawakilisha vyama vyetu. CCM tuna party caucus kiongozi wa Kinondoni. Mtulia akienda bungeni haendi kuwa mbunge wa ndio mzee, kwa sababu wabunge wa CCM sio wa ndio mzee. Sisi tunaisimamia serikali, tunainyoshea mkono serikali, tunaishauri serikali, tunaikosoa serikali, kwa sababu chama chetu kimetujengea mfumo wa namna hiyo. Waziri wa ardhi amesema, naibu waziri wa ardhi ameongea hapa, ameongelea tatizo la makazi na amewaeleza suluhisho. Nataka niwaambie, chini ya World Bank, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mazingira wako katika mchakato wa kuangalia namna gani wataboresha makazi ya watu walioko mabondeni. Nataka niwahakikishie wakazi wa mabondeni, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi haitowaacha, na sisi tuliokuja kuomba kura hapa tutamsaidia Mtulia kuhakikisha kwamba anasimamia haki zenu. Na hapa mbele ya wananchi wa Kigogo,
Ninaapa mbele ya wananchi wa Kigogo,
ninapoenda bungeni,
ninapokwenda bungeni,
kama ambavyo niliacha maslahi yangu mara ya kwanza,
kama ambavyo niliacha maslahi yangu mara ya kwanza,
niko tayari kuacha maslahi yangu kama maslahi ya wananchi wa Kinondoni hayatosimamiwa.
niko tayari kuacha maslahi yangu kama maslahi yangu yatapingana na maslahi ya wana Kinondoni.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Siendi kuwa
Siendi kuwa mbunge. Mtulia huyu ni mgombea anayetokana, aliyepitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndiyo chama kilichopewa ridhaa na wananchi wa Tanzania kuiongoza Tanzania. Chama cha Mapinduzi ndiyo chama chenye rais wa jamhuri. Mkamseme vizuri Mtulia, mkawashawishi watu wengine kwa hoja hizi zetu mbili kwamba Mtulia ameletwa na chama chenye dhamana ya kuleta maendeleo, lakini pili, Mtulia ameshaonyesha imani yake na utendaji wake wa kuwapenda, kuwasaidia watu wa Kigogo. Tumpe kura za ndio. Wale wote waliokubali kuwa mwakilishi wangu kwenda kuniombea kura huko waendako, mikono juu. Bwana kule, ndugu zangu nyuma kule vipi? CCM oye! Baada ya kusema haya, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Maajabu yanaendelea.
Sasa wakati mwenyekiti unakuja kufunga kampeni manager alipokuja pale Magomeni katika ujenzi wa nyumba kongwe, Mheshimiwa Rais nilimuomba, pamoja nyumba hizi tunawajengea watu waliokuwa katika nyumba kongwe za Magomeni, lakini tunaomba baada ya magorofa haya kukamilika, watu wetu wa mabondeni waliovunjiwa nyumba zao nao wawe sehemu ya wakazi katika nyumba hizi. Lakini wengine nilimuomba Mheshimiwa Rais, watu wetu wa Kinondoni wanaishi katika makazi duni, lakini Mheshimiwa Karume mwenzetu alifanikiwa kuwajengea makazi bora Wazanzibari pale Michenzani. Kwa wale waliofika Zanzibar yamejengwa magorofa. Mheshimiwa Rais, na wewe ninakuomba ujenge magorofa ili wao wanyonge wa Kinondoni nao wapate kukaa. Mheshimiwa Rais, tatu, una betri tatu kwa ajili ya kuwasha tochi. Unaweka betri la kwanza, la pili unaweka pembeni, unachukua buzi unaweka, kisha unachukua betri la mwisho unaweka, taa haitawaka, tochi haitawaka. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndicho chama kilichopewa dhamana ya kuleta maendeleo, na mbunge wenu huyo anatoka katika chama kilichopewa dhamana ya kuleta maendeleo. Leo nimefarijika sana, leo nimefarijika sana. Mama yangu Salma Kikwete amekuja mbele yenu hapa, anawaombeni kura muumpe Maulid Mtulia ili awaleteni maendeleo. Mbunge wenu leo anaungana na jopo lile, jopo la mawaziri, jopo la wabunge, jopo la maspika, jopo la waziri mkuu, jopo la rais, kuhakikisha anakuwa ni sehemu ya